Romy Jones aka RJ the DJ ambaye ni official DJ wa msanii Diamondplatnumz amechora tattoo kwenye mkono wake wa kushoto yenye jina la Diamondplatnumz. RJ amefanya hivyo baada ya Diamondplatnumz kumchora kwenye mkono wake wa kushoto herufi za RJ akiashiria Romy Jones ikiwa ni kwa kirefu. Wawili hao ni ndugu wa damu kabisa na wamekuwa wakisapotiana kwenye kazi zao na mpaka sasa wanashirikiana kwa ukaribu sana. Diamond ni mtoto wa Bi Sandra ambaye RJ anamuita Bi Sandra kama mama yake mkubwa. RJ amekuwa msaada mkubwa sana kwenye mafanikio ya kimuziki kwa Diamondplatnumz tangu alipoanza muziki na amekuwa akimpigania sana ndugu yake huyo mpaka hatua aliyofikia sasa. RJ alipata bahati ya kujuana na wasanii wengi sana kwenye muziki wa Bongo Flava na hiyo ilichangiwa kwa ucheshi wake aliyokuwa nao, na pia kwa kipindi kile alikuwa ni mtangazaji kwenye kituo kimoja cha TV hapa nchini, na ndio hii ikawa nafasi ya kupromote nyimbo za ndugu yake Diamond na pia kumkutanisha na baadhi ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri kwa kipindi kile. Ndugu hao wamekuwa wakishirikiana sana kwenye kazi zao, pia hata kwenye video. Kama una kumbukumbu vizuri, ukiangalia video ya Mbagala ya Diamondplatnumz utagundua kuwa RJ amecheza kama bwana harusi ambaye ameenda kuoa mpenzi aliyemkimbia Diamondplatnumz kwa hali duni aliyokuwa nayo, kama maudhui ya video ya Mbagala inavyosema. Na ukitazama video ya Moyo Wangu pia utagundua kuwa kuna kipande RJ ameshiriki kwenye ile scene ya watu waliokuwa location na walivamiwa na Diamondplatnumz akiwa akimfuata mpenzi wake kwa nyuma. RJ amekuwa ni mmoja kati ya watu special sana kwenye mafanikio ya Diamondplatnumz. Mpaka sasa ni official DJ wa Diamond. Popote atakapopiga show Diamond, lazima RJ ashiriki kwenye swala zima la kupiga mziki, na kwenye lebo ya WCB Wasafi amekuwa kama ni vice president wa lebo hiyo na ni msimamizi pia wa wasafi.com na pia ni mkuu wa muziki kwenye kituo cha Wasafi Media. Mpaka sasa Diamondplatnumz amekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Licha ya hayo yote, hajasahau fadhila na upendo kutoka kwa ndugu yake RJ the DJ. Je, unadhani ni sahihi kuchora tattoo ya mtu wako wa karibu kuashiria upendo? Tuachie komenti yako.